She.
Imekaa vizuri.
Mkikosea tu tunafanya, tukikosea tunafanya tunarudia.
Ah, sema action.
Action.
Mhm. Vipi bwana bosi?
Safi tu kabisa.
Mambo mwaka huu yani si yameendaje?
Hapo bado hapo umekosea kidogo.
Eh? Ah, tuendelee, tuendelee.
Bado.
Tuendelee tu.
Yaani
Tutarekebisha mumo. Ah, yani mwanangu biashara zangu safari hii.
mm.
Ah, yani hakuna faida niliyopiga sana. Japo kuna losi losi hivi. Unakionaje kipindi hiki kwa?
Ah, kipindi kigumu sana ndugu yangu, kigumu sana.
Kigumu. Umepiga shilingi ngapi wewe kwenye kampuni yako pale?
Ah, mimi nimepiga kama milioni 5 hivi.
Milioni 5.
Eh, mwaka huu nimepata hasara kubwa sana. Yaani mwenyewe sielewi kabisa yani kwa nini.
Ah, ila wewe umezidi. Mimi nimepiga kama milioni 7 hivi.
Nimepata kama milioni 7 hivi.
Milioni 7 tu ile biashara na nini imenifelisha kidogo.
Ah, aisee ndugu yangu kidogo wewe nafuu nafuu kidogo bwana.
Ah, sema tu ni tuombe tu nani.
Odi. Odi.
Nani?
Mwanao hapa.
Anaingilia mazungumzo. Ingia.
Karibu karibu bwana.
Asante. Poa, vipi matajiri hapa?
Safi safi ndugu yangu.
Wema.
Upo? Za kupotea bwana.
Nipo mzima upo?
Upo?
Ah, nipo ndugu zangu.
Uzima upo kabisa.
Upo kijana mpambanaji?
Ah, nipo wanangu.
Sasa bwana, karibu kiti hapo.
Karibu karibu kiti bwana, karibu kinywaji, karibu maji.
Asante, asante. Asante.
Karibu kinywaji bwana.
Asante wanangu.
Sio hatukai kinyonge.
Mm.
Habari za hapa lakini.
Safi kabisa.
Mishe zinaendaje?
Mishe zinaenda.
Naona upo na tajiri mkubwa naye.
Yuko bwana, tunazidi kushauriana hapa kwamba tuyawekaje mambo bwana. Si unajua hii nchi ni ya kwetu.
Eh.
Eh, bado napanga bwana, nchi ikae sawa bwana. Sio wenyewe yani vitu vingi sasa hivi natutegemea sisi bwana. Vipi bwana, mizunguko huko inaendaje?
Sawa kabisa. Ah, namshukuru Mungu mwanangu anaenda.
Eh. Mhm.
Ah, bosi.
Ndio.
Na maisha magumu sana mdogo wako bosi.
Maisha yani ya kila siku nasemaga ni magumu magumu. Eti bwana, mimi namshangaa huyu.
Bosi yani
Mm.
Kila siku anasema maisha ni magumu.
Kwani mm.
Ukiangalia anakula, tunamuona yuko hai hivi anatembea hivi, ni magumu sehemu gani? Mimi namshangaa.
Kwani huyu jamaa ameanza kujuana lini?
Huyu.
Mm.
Huyu bwana ni mshikaji wangu sana kipindi ambacho nilikuwa bado sijafanikiwa kimaisha.
Eh.
Eh, tunajua bwana si watu wacha Mungu nini.
Mm.
Mtu kishatoboa maisha itakiwa muache mwenzie.
Mm.
Eh, nipo naye bwana hapa ni siku zote huwa tuna peana mbili tatu hivi. Mm.
Ah, msaidie bwana, huyo ni ndugu yako, huyo ni familia bwana.
Mm.
Eh, labda kuna vitu vingine anaferi, kwa hiyo inabidi umpe mwenyewe michongo nini, kuna sehemu za kupita ili afanikiwe.
Mhm. Vipi bwana kijana?
safi tu brother. Kwa mimi kama nimekueleza, mimi na hali ngumu sana.
Mm. Hali ngumu kiaje?
Sina hela brother. Naomba unisaidie kama mdogo wako.
Kwani kufanya biashara mbili tatu za hapa na pale,
Sina hela ya kuanzisha biashara.
hela za biashara.
Sina.
Mm.
Ndio brother.
Nikisema nikupe mtaji vipi?
Mimi nitakushukuru sana brother.
Mtaji, nikikupa shilingi ngapi unaweza katoboa?
Brother, mimi hata 500,000 tu inatosha brother.
500,000.
Inatosha tu brother, mimi nitakushukuru tu brother.
Ah, sasa kwa hapa mi naona yani kwa wewe sidhani kama vijana sasa hivi yani, na usituangalie kwamba sisi mabosi tumefanikiwa hapa kwamba tumehaso kweli kweli,
Ndio. Ndio. Najua brother utakuwa umepambana kwa kila namna.
tumepambana na vitu vingine hapa, ukisema tuwape siri zetu hapa, najua yani yanaweza kukushinda yani, tena unaweza ukaenda kututangaza tu.
Kweli.
Eh, ila bwana mimi mtu anataka kumwambia tu ukweli, ukweli niliopitia.
Kwa hiyo brother, mimi naomba tu msaada wako unisaidie brother. Mimi na hali ngumu sana na familia yangu.
Msaada wangu.
Nahitaji hata nifungue tu duka, yani kaduka kadogo tu hata nipate tu kuongoza biashara zangu ili nipate na mimi chochote kitu niongoze familia.